Taarifa kubwa kwa sasa katika vyombo vya habari vikubwa duniani ni kuhusiana na shambulio jipya la Israel kwa Iran, kwa kile ambacho kinaonekana ni kama kutuma ujumbe pia kwa nchi hiyo baada ya shambulio jingine la Iran kwa Israel ambalo limefanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Nipo hapa na mchambuzi mmoja kati ya wachambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, Bwana Ally Masubi, ambaye naongea naye hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea na mambo muhimu unayopaswa kuyafahamu.
Kilichotokea ni kama vile ambavyo tulikuwa tumetabiri, lakini jana, kuanzia juzi mpaka jana, kukawa kuna taarifa kwamba Israeli hatoshambulia tena, hato retaliate, japokuwa mwanzo walikuwa wameahidi kwamba watalipa kisasi. Sasa kitu ambacho kimetokea, ile taarifa ilitolewa jana, kuna mwandishi mkubwa wa habari kutoka Israel akasema kwamba Biden alimpigia simu Benjamin Netanyahu na wakawa wamekubaliana kwamba hatofanya tena mashambulizi, kwa sababu mashambulizi yangeweza yakasababisha vita kubwa sana Mashariki ya Kati. Sasa leo ghafla kumeonekana vitu vikiruka juu katika jimbo la Iran ambalo linaitwa Isfahan. Sasa katika hilo jimbo ni jimbo ambalo tunaweza tukasema kama ni moja ya miji mikubwa sana ambao ni kama kilomita 200 hivi kutoka Tehran, ambapo kuna nuclear sites, lakini pia kuna nuclear site 6 na ile Natanz ambayo ndo moja ya nuclear sites kubwa sana ikiwa hapo, na kuna nuclear site nyingine kubwa tena ya Isfahan ambayo iko hapo na nyingine ndogo ndogo. Sasa kukawa kumeonekana kuna ndege, kuna vitu vinavyoruka angani ambavyo havijulikani, ambavyo ni drones zikiruka katika altitude ambayo ni ndogo sana, umbali mdogo sana kutoka chini. Kwa hiyo hata detection yake ya rada inakuwa ngumu. Sasa Iran kama Iran wenyewe wametoa taarifa na wamesema kwamba hamna madhara yote yaliyotokea chini, na kama watu walisikia milipuko ni kwa sababu air defense yao, mfumo wa kulinda anga yao ulikuwa umewashwa ili kuzuia shambulizi. Na kilichokuja kutokea kwamba baada ya kuwa ule mfumo umewashwa, basi vile vitu ambazo ni drone zimelipuliwa huko huko juu kabla hazijaleta madhara. Kwa hiyo ule milipuko na kama watu walisikia sauti kubwa ni kwa sababu ya hiyo. Hiyo ndo taarifa ya Iran, lakini Israel kama Israel hawajasema chochote, lakini vyombo vya magharibi ndo vimekuwa vya kwanza. Vimekuwa vya kwanza kuripoti, Sky News, Al Jazeera, lakini vyombo vingine vikubwa vyote vimeripoti kwamba Israel, havikusema kwamba Iran imetokea shambulizi, venyewe vimethibitisha moja kwa moja kwamba Israel imeshambulia. Na kama Sky News wenyewe wanasema kwamba kuna officer kutoka Marekani amethibitisha kwamba ni Israel ambayo imeshambulia. Madhara kama madhara hamna yaliyotokea, shambulizi limezuiliwa. Kutokana na kwa uchambuzi wa kawaida ambao tunaweza tukaona kwamba mataifa haya, Israeli hakuwa ametaka na yeye pia kusababisha madhara. Lengo ni kwamba na yeye alitaka atume message. Kwa hiyo ni kama Iran alivyofanya yeye vile, alilenga la kwanza kutaka kushambulia, kusababisha madhara, alitaka atume message yake, lakini na Israeli naye kajibu kwa kiasi hicho hicho kidogo. Sidhani kama kutakuwa kuna mashambulizi mengine tena, sidhani, lakini kwa sababu Iran ameshasema wazi kama Israeli atashambulia nuclear sites zake, basi na yeye atashambulia nuclear sites zake kwa sababu anazifahamu tena kwa scale ambayo ni kubwa kuliko ile iliyowahi kuona mwanzo. Lakini pia kuna taarifa zinasema kwamba zile drones zilikuwa hazielekei kwenye nuclear sites, zilikuwa zinaelekea kwenye air base hapo Isfahan. Kuna air base ipo pale ambayo ina ndege za Iran, ndege ambazo zaidi ya 400 za kivita alizinunua kabla ya mwaka 1979, kabla alizinunua kwa Marekani kabla hajawekewa vikwazo. Ndege hizo zinaitwa F-14 Tomcat. Kwa hiyo hiyo inasemekana ndio ilikuwa target ya hizo drone. Anga ya Iran ilifungwa kwa muda, lakini imeshafunguliwa, shughuli zimerudi kama kawaida. Na
Unahisi kwa nini Israel mpaka sasa hivi inasema no comment, haitaki kusema wazi kwamba sisi yes tumetuma message?
Israel yeye, ili ukitaka uone kama kuna kitu kililengwa ambalo ni kama ni propaganda fulani kwamba Israel kweli hato retaliate kama walivyotoa taarifa, ili kuepuka vita, na wanajua kabisa kwa sasa hivi mambo ni magumu. Kama watasema waanzishe vita na Iran, basi Hezbollah ataingia pale pale ambaye yupo karibu kwao kutoka Lebanon, ambaye Hezbollah naye anatafuta tu sababu. Umeona, sasa hawawezi wakaingia kwenye vita kubwa kiasi hicho kwa muda huu. Kwa hiyo sasa walichokifanya Israeli wao ni kutuma message tu, na hawaja confirm, lakini akisha confirm Marekani Basi, kwa sababu hamna kitu Israeli anakifanya Amerika hajajua au hajapitisha. Kwa hiyo kwa sababu Marekani wametoa ndio maana nikasema wa kwanza kutoa taarifa ni walikuwa vyombo vya Marekani vyote unavyovijua wewe, ABC, Sky News, CNN, wote walitoa taarifa na wenyewe wanasema wametoa wapi. Kama Sky News wanasema hiyo imetoka kwa US official, yani official kama official wameconfirm kwamba Israel ndio walio strike. Kwa hiyo moja kwa moja ni Israel, na vyombo vyote vikubwa duniani vinasema ni Israel. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwamba amefanya shambulizi, alikuwa na madhara, Iran kalizuia. Je, lengo ni nini? Lengo ni hilo, watu wanasema Israel kashambuliwa, naye ameshashambuliwa. Kwa hiyo kwa upande wa Israel ile image yake anaiweka sawa kwamba na mimi nimeretaliate, lakini lengo la kwake likopo nikiretaliate nikamsababishia madhara ya Iran atanijibu. Kwa hiyo kwa kutokana na shambulizi halijaleta shida yoyote, sidhani kama Iran tena atajibu, sababu hata Iran pia hataki retaliation, hataki vita, hataki raia wake wadhurike. Hamna mtu anayependa vita.
Unadhani kwamba lile baraza la vita ambalo limekuwa likikaa kwa muda mrefu, kwa siku karibu wiki nzima baada ya ile shambulio la Iran Israel, ambapo walikuwa wanajiuliza watajibu vipi na vitu kama hivyo, nadhani kweli kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu hata Iran wenyewe wanavyolielezea hili shambulio ambalo tunalizungumzia sasa hivi, wanalielezea kwa udogo sana kwamba hakuna madhara yoyote, defense system yetu imedungua hizo drones, hakuna madhara yoyote.
Ndio, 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 ndio.
Unadhani hiki ndicho ambacho hili baraza la vita lilikaa na kuamua tufanye hiki?
Na chodhani mimi kuna inawezekana labda wali underestimate, kuna mawili. Cha kwanza, either wali underestimate kwamba Iran anaweza akazuia lile shambulizi, lakini cha pili wanaweza wakawa mbali na kufikiria kwamba Iran angeweza akazuia lile shambulizi, kwa sababu wao wametuma shambulizi, lakini shambulizi kabla halijafika pale air defense za Iran zimeweza kuzuia lile shambulizi. Lakini cha pili inaweza ikawa kama walitaka kupima, kwa sababu haijawahi kutokea situation kabla ya nguvu za Iran kuonekana kama zinavyoanza kuonekana kipindi hichi. Ndio maana hata tuliwahi katika ile episode ya mahojiano nadhani nilielezea nikasema kwamba hatuwezi kwa sasa hivi kuisemea air defense ya Iran kwa sababu hatujawahi kuiona ikiwa katika action. Na sasa imekuwaje katika action? Ndo kama katika tukio kama hili. Lakini Israel tumeanza kuiona katika action kwa muda mrefu sasa. Air defense yake alikuwa anapigwa rockets zile na hawa Hamas ambao ndo wanapigana sasa hivi, ikawa inafanya kazi kwa asilimia 99, the Iron Dome, na hii juzi tumeiona. Kwa sasa ni hii kama ilikuwa ni zamu ya Iran, na Israel mwenyewe ameangalia kwa kuna mawili. La kwanza anaweza kawa alikuwa anataka kupima kuona, lakini la pili alikuwa pengine anataka kusababisha madhara, lakini hakulenga nuclear sites, lakini amelenga airbase, lakini ametuma drone tatu. Ina maana alikuwa anataka asababishe kama ni madhara basi yatokee yale madhara ambayo sio makubwa sana. Lakini angalia vyombo vya magharibi vilivyokuwa standby, vyombo ambavyo vimeanza kutoa taarifa mwanzo vilivyokuwa standby. Kwa hiyo hali halisi inaweza ikawa hivyo.
Get in the know, come on and get